Kwamba wakazi wa kijiji cha Kipsarwet, eneo bunge la Sotik, kaunti ya Bomet, wamejitokeza wakitaka haki itendeke kufuatia kifo cha mtoto mvulana mwenye umri wa miaka 12 ambaye anadaiwa kufariki baada ya kupigwa na babake. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa wakazi wa eneo hilo, Emmanuel Kimutai alichapwa vibaya na babake Hilary B wiki iliyopita. Kichapo hicho kilimlazimu Emmanuel kupelekwa katika hospitali ya Ndanai kupokea matibabu, lakini alifariki muda mfupi baadaye kutokana na majeraha aliyoyapata. Wakazi sasa wameitaka idara ya upelelezi kuanzisha uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo na kuhakikisha kuwa muhusika anachukuliwa hatua kali za kisheria. Tukio hilo limezua hisia kali miongoni mwa wakazi wa Kipsarwet, huku wengi wakitaka hatua za haraka kuchukuliwa ili kuzuia tukio kama hilo kutokea tena katika eneo hilo.
Mpaka sasa tunapoongea hivi ama kwa kijiji, mtoto yenyewe amefariki ama katika mojeri kwa sababu alipigwa na babake namo wiki uliopita. Na kila ambacho ningeomba kabisa, na sina haya kusema haya, ni kwa sababu unajua uchunguzi haliwezi likafanyika kama kuna watu ambao, kuna pati ambao watu wangestahili wawe ndani sahi. Kuna watu wangestahili wawe ndani ili uchunguzi ifanyike vizuri, na tunataka hiyo kitu ifanyike.
Tumeweza kushuhudia kwamba DCI wamefika hapa na hata mama yake hakuhojiwa, sababu yeye ndio witness wa kwanza ambaye angeelezea zaidi kuhusu kifo ya kijana wake, because yeye alikuwa na wakati mtoto alichapwa mama yake alikuweko. Siwezi kuelewa ni nani aliweza kuhojiwa kwa hii kijiji kama sio mama yake. So ninataka kusema kwamba bado DCI tunawahitaji waweze kukuja kuhoji mama yake na hata wanakijiji, sababu huyu mama ni kama ameteswa kwa muda mrefu na ameweza kuvumilia shida mingi ambayo amepitia akiwa kwa nyumba yake. Nataka tu nihimize kwamba kwa wamama ambao wanapitia mengi kwa familia zao, niweze kuwahimiza kwamba wakati umeteswa usivumilie mpaka ukufe. Usiangalie watoto wako wakiteswa na unavumilia.
Joto la kisiasa likiendelea.